Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika katlesi za viazi zenye mayai kati. Kama ni mgeni katika channel yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Katika matayarisho nimechemsha viazi vinne, nimevitoa maganda, nimevipasua pasua kama unavyoviona hapo. Kwa hiyo hapo sasa nitavichanganya kwa mkono. Vimoto, lakini kama huwezi kwa mkono utachukua kitu chochote utaviponda ponda. Kwa hiyo mimi nimefanya kwa mkono mpaka vimelainika kama hivi unavyoona hapo. Unaona viazi vinatakiwa viwe laini sana kama hivyo. Halafu nimetumia korianda kama kijiko kimoja mpaka viwili pamoja na pilipili mbichi, pilipili za kijani mbili nimekatakata. Nimetumia na hicho kipande cha limau ni kama vijiko viwili vya chakula. Halafu nitatumia pilipili ya mapande nusu kijiko, chumvi nusu kijiko, hiyo binzari manjano nusu kijiko, karipoda kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nimetumia na kitunguu saumu kijiko kimoja pamoja na binzari nyembamba kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Hivyo ndo vitu ambavyo nitakavyotumia katika mapishi haya. Ni nzuri sana hizi katlesi tena sana. Kwa hiyo we tizama video vizuri na ili wewe pia ufaidike ufanye kama hivyo ama zaidi ya hivyo. Alafu nilichemsha na mayai manne nimeyapasua kati kama hivyo. Kwa hiyo hizi zenye mayai ndani mimi nimetumia mayai manne. Sasa hapo utavichanganya vitu vyote ulivyochanganya katika viazi vyako mpaka vichanganyike vizuri. Halafu vikisha kuchanganyika kama hivyo, utachukua saizi ya donge, halafu utaleka mkononi, utafanya kama hivyo nilivyofanya mimi. Kisha utachukua kipande cha yai utaweka katikati, halafu utafunika taratibu kama hivyo ili lifunike kabisa kabisa yani. Umeona? Utafanya kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivi zote mpaka utamaliza. Unaona? Ehe, utalifunika yai lako vizuri kama hivyo. Baada ya hapo ukishafanya utaendelea tena mpaka utamaliza, zitakuwa kama hivyo unaona? Mashallah zimependeza hapo, bado hatujazichoma. Kwa hiyo tunaendelea na step nyingine. Utachukua ule unga wa mkate, unaona, halafu utatia katika sahani zote mpaka utamaliza. Mimi nimetumia huu unga, lakini unaweza pia ukachukua mkate ukautia kwenye toaster ukawa mkavu, alafu ukaublend na kile kidude cha vitu vikavu ukapata unga, halafu ukafanya kama hivyo. Unaona eh? Ukachukua slice yako ukaikausha, alafu ukaisaga ikawa kama hivyo, ukamwagia juu. Ni rahisi sana kufanya. Kwa hiyo zote utazifanya kama hivyo nilivyofanya mimi. Halafu utachukua mayai mawili utayapiga mayai yako. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Ukimaliza hapo unaenda kuzichoma tu. Ni tamu tamu sana wapenzi. Naona ni nzuri sana. Kwa hiyo hapo utachukua utatia katika yai, halafu utaitia katika frampeni yako, utaanza kuzichoma. Utaendelea kuzifanya hivyo hivyo zote, utatia kwa kiasi humo ukizichoma, alafu nyingine utamalizia kuchoma baada ya kuzitoa hizo. Kwa hiyo wewe usizitie nyingi, tia kiasi kiasi tu ili zipate kupata nafasi ya kuiva vizuri. Na moto wake usiweke moto mkali, utaweka moto wa medium, yani moto wa size tu. Ukiweka moto mkali sana zitaungua na zinaweza zikapasuka vile vile. Kwa uweke moto wa size tu kama huo. Kwa hiyo hapo zimeiva upande mmoja, nageuza upande wa pili. Ni mapishi rahisi sana na ni simple na ni mazuri na ni tamu sana hizi katlesi wapenzi.
Unaona? Kwa hiyo utazigeuza hizo, zikishakuwa tayari utazitoa, utaendelea na kutia nyingine. Unaona? Kwa hiyo kama utakuwa umeona hii video yangu na umependa, please usiache kulike pamoja na kucomment, na ikiwa ni mgeni vile vile usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe. Halafu utazitoa kama hivyo, hapo zimeshaiva. Unaona? Hazina kazi kabisa, yani mapishi yake ni simple kabisa. Unaona? Ziko tayari, zimependeza mashallah. Asanteni sana na karibuni sana. Shukrani sana wapenzi. Asante sana.